Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Rwamgasa wilayani Geita, Teresa Charles, ametengwa na familia yake kwa zaidi ya miaka 2 kwa tuhuma za uchawi na kumpelekea kutengwa huku akikosa msaada wa huduma kwa mtoto wake ambaye ana matatizo ya akili. Mwanamke huyo ambaye kwa sasa anaishi kwenye boma moja lililopo kijijini hapo ambalo halijaisha, kazi yake kubwa ni kwenda katika machimbo ya dhahabu kubahatisha kibarua ndipo aweze kupata riziki yake. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Salma Mrisho.
Lakini kubwa kinachoonekana ni imani potofu za ushirikina ndio zimemfanya yule mama akatengwa pamoja na mtoto wake.
Mwanamke huyu ambaye ni mjane anakaa katika kijiji hiki na akiwa na watoto wakubwa sita ambao wanaishi sehemu mbalimbali. Yeye kazi yake kwa sasa ni kubadili makazi. Awali alikuwa akilala katika ofisi ya kijiji, baadaye kuhamia kituo cha polisi na sasa anaishi katika boma hili. Anaishi na mtoto wake Majaliwa ambaye hali yake kiafya si nzuri.
Kwa hiyo mama, huyu mtoto walikuachia uishi naye wewe, walikutelekeza naye?
Eh, waliniachika nikae naye mie.
Ni mtoto wako wa kuzaa?
Eh.
Majuto Stefano ni mmoja wa watoto wa Teresia, naye anaishi kijijini hapa. Amekataa kumtenga mama yao na kusema mama huyo kajiamulia mwenyewe kuishi katika mazingira hayo.
Kwa sababu wanaukoo tumejaribu kukaa sana, na hata hivi karibuni haujaisha hata mwezi, tulikuwa tumekusanyikana na mimi na kaka zangu ili kusudi tuweze kumwandalia mazingira mazuri.
Na baadhi ya majirani wanazungumzia maisha ya Teresia.
Ya chakula, anaenda sokoni kufagia ile mahindi yanayomwagika, mchele, anakuja anaosha, ndo anapata chakula.
Kila siku ni adhabu. Akishamaliza kupika anaenda kulala pale, baridi lote la kiangazi, masika, mvua, kila kitu pale pale.
Lakini ofisi ya kijiji imefanya jitihada gani kumsaidia mwanamke huyu?
Wakati nimehamia hapa nikuta kuna mparanganyiko wa serikali iliyokuwa imesimamishwa. Baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka 2014 na kuapishwa mwaka 2015 Januari, swala hili tulishaliweka kwenye kamati ya huduma za jamii, tuangalie ni njia gani ambazo tunaweza tukafanya za kuweza kumsaidia huyu mama. Lakini jambo kubwa tulilohitaji, tulikuwa tuna mpango wa kulifanya ni kuishirikisha familia yake kwanza.
Matukio ya kutelekezwa kwa wanawake na wazee hasa kwa tuhuma za uchawi yamekuwa ni ya kawaida katika jamii ya kanda ya Ziwa na baadhi yao huuawa kabisa. Salma Mrisho, Star TV, Geita.